Hii hapa ni Dream Online TV na sauti unayosikia kwenye mic ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikushukuru mdau wa Dream ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, na kwa uliofanya hivyo basi nikushukuru kwa kuweza kufanya hivyo. Pia mara baada ya kusikia haya niliyokuandalia wewe mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau basi kuacha maoni yako kwa kile ambacho utakuwa umekisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Niko hapa basi nimekusogezea mambo 10 muhimu kabisa ambayo yalitokea kwenye kipigo cha magoli 8-0 mbele ya Simba pamoja na Singida United. Kilichowatesa Singida mabao 19 ya Kagere mpaka sasa hivi. Bana, kitu cha kwanza kabisa kilichotokea kunako gemu ya jana ya Simba pamoja na Singida United, cha kwanza kikubwa ambacho kimezua gumzo mpaka leo hii hapa basi ni 8-0, nikimaanisha mabao 8-0 ambayo ilikuwa ni perfect reaction. Hivi ndivyo timu kubwa hureact zinapotoka kupoteza mechi kubwa. Well done Simba Sports Club. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa naweza kusema cha perfect reaction mara baada ya kutoka kupoteza mchezo mbele ya Yanga, basi wamekuja kurudisha heshima na kuthibitisha kwamba wao ni wakubwa. Kwa ambao wanasema Simba Sports Club ni timu ndogo, I mean Singida United ni timu ndogo, basi watakuwa wamefeli na wanakosea. Kwa nini anasema hivyo? Hakuna timu ndogo ambayo inashiriki ligi kuu. Ingekuwa ni ndogo basi ingekuwa katika ligi daraja la kwanza, lakini mradi ipo ligi kuu basi zote ziheshimiwe, kuanzia timu ya kwanza mpaka ya 20. Kila mmoja na uwezo, ndio maana amechaguliwa kuwa basi hapo juu ama kuwa ligi kuu. Kwa hivyo basi ubora aliouonyesha mpaka amepanda ligi kuu, basi Singida United ni klabu kubwa. Kwa hivyo Simba imeonyesha heshima yake na wameenda kucheza kwa heshima na Singida na wakitaka matokeo, lakini Singida kama walichukulia poa hivi na kilichowakuta ni 8-0. Lakini kitu cha pili basi naweza kusema kwamba Singida walikosa heshima kwa Simba kwenye kitabu chao cha mbinu. Unacheza uhuru dhidi ya Simba kisha unafungua mchezo, hakika umepata adhabu, wamepata adhabu ambayo walistahili, naweza kusema hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Bana, hatujui kinachoendelea ndani ya Singida United, lakini wamekuja kucheza na Simba. Kitu cha kwanza wamekuja siku moja kabla ya mchezo, yani mchezo ni kesho, wenyewe wamekuja leo. Hawakujua kwamba wanatakiwa basi wapate time nzuri ya kuweza kukaa na kufanya mazoezi kwa kuwa wanakutana na klabu kubwa. Ukiona klabu ambayo imeifunga Simba ni kwamba imeiheshimu, na mwalimu anaumiza kichwa na anafuatilia michezo, anaangalia hapa ni mbane nani, ni mweke nani, ni mtoe nani, nifanye nini, anatumia mbinu. Lakini mwalimu Ramadhani kutokea Singida yeye alichukulia poa, afu then akaingia kama vile anaenda kucheza basi na timu ambayo ni ya wanafunzi, hakujua kwamba inacheza na mabingwa wa nchi ama mabingwa watetezi. Ndivyo ambavyo naweza kusema. Lakini kitu cha tatu basi, nimependa attitude ya Meddie Kagere kwangu mimi. Hicho ndicho kitu cha tatu. Simba walipoimaliza mechi yao na Singida, basi akaianza mechi yake na Lusajo kwenye mbio za ufungaji bora, mabao 4 safi sana. Kwa sasa hivi mabao 19 kwenye rekodi yake, na bado ana mechi nyingi mkononi. Basi usishangae kwamba Simba Sport Club, I mean Meddie Kagere akavunja rekodi ya mwaka jana, alichukua Golden Boot akiwa na magoli 23. Yamebakia magoli 4 matano aweze basi kumalizana kabisa ama kuvunja rekodi ya kiatu cha mwaka jana. Lakini kitu cha nne basi nilichokiona kwenye mchezo wa jana wa Simba pamoja na Singida United ni Haruna Moshi Bobani. It's a shame, ndivyo naweza kusema. Wakati ambao tunamtegemea au ikiwa kwa vijana anageuka kuwa kituko. Ni aibu kuendelea kumtambulisha kwa jina la Bobani. Kwa nini? I say Haruna Moshi ambaye amepewa jina la Bobani kwa kile ambacho alikuwa kikionyesha basi siku ya jana kwenye game ile, basi ukizingatia basi ni mtu mzima, ameshacheza vilabu vikubwa, amecheza nje ya nchi, lakini kwa kitu ambacho amekifanya Haruna Moshi Bobani hakikuwa cha kiungwana kabisa. Ni aibu ambayo alileta mbele ya Singida, ameipa timu yake aibu kubwa, Hatimaye ameangukia kadi nyekundu, alimpiga kiwiko kabisa cha makusudi usoni mlinda mlango wa Simba Aishi Manula. Kile kitu sio cha kiungwana kama footballer mzuri, basi akuweza kuonyesha fair play ambayo alionyesha jana ilikuwa sio poa kabisa. Kwa hivyo it shame kwa Haruna Moshi Bobani, na hakika vibaya jina la Bobani basi inaweza kusema halimstahili. Lakini kitu cha tano basi sikumuona kwenye benchi Ramadhani Nswanzurimo ambaye ndo kocha wa timu hiyo. Bila shaka tunaweza tusimuone tena akiwa na Singida United msimu huu. Pengine hii ni kwa heri mbaya zaidi kwenye kazi yake ya ukocha. Ramadhani siku ya jana hakuwepo kabisa kwenye benchi la Singida United walipokuwa wakicheza na Simba. Kwa hivyo hatujui kuna nini behind the scene, lakini kama bado ni kocha basi hii hapa pia inaweza ikawa ni kitu kimojawapo cha kumfungashia virago kocha huyo wa Singida United. Kitu cha sita, Deogratias Kanda, wacha tumpongeze bana. Kuna wachezaji wanafunga alafu kuna Deo Kanda mwenye sanaa ya ufungaji. Yaani kuna ile tu kufunga simple simple, yani goli limelainishwa unafunga hata utumie nguvu nyingi. Lakini ukitazama movement ambazo alitumia Deogratias Kanda kufunga basi zilikuwa ni za kiufundi zaidi. Ndivyo tunavyoweza kusema huyu ni fundi na ametumia sanaa yake na miguu yake kuweza kuonyesha kitu kikubwa ambacho aliweza kukionyesha. Lakini kitu kingine cha saba kilichotesa Singida United ni ule uchu wa Dilunga na Luis Jose Miquissone kutaka kufunga bao, kati yao iliwaweka kwenye wakati mgumu. Game jana basi, kama ulimfuatilia Hassan Dilunga pamoja na Luis Jose Miquissone, basi walikuwa ile mechi wanaicheza kama wanacheza fainali. Yaani madogo akikana mpira basi kwenye mguu basi ese utafurahia kitu ambacho walikuwa kikifanya, na walikuwa na uchu wa kufunga na kutoka na raha ama kutoka na sifa na kutajwa kama ambavyo tunamtaja Kagere, Boko, tunamtaja Deogratias Kanda. Basi madogo walikuwa na uchu wa kutaka na wenyewe kumaliza dakika 90, lakini sema ndo haikuwa bahati kwao. Lakini kile kitu kimeisaidia sana Simba na kimeiumiza Singida United kwa kitu ambacho alikuwa akikionyesha basi akikionyesha huyu Luis Jose Miquissone pamoja na mwenzie HD Hassan Dilunga. Kwa hicho kitu hapo basi kimeweza kuwakosti sana Singida United. Lakini kitu kingine cha nane ni Owen Chaima Kiandamizi, tumemwelewa, pengine ndo mchezaji aliyekuwa active kwenye kikosi cha Singida alipoona jitihada zake hazitazidi kuda, basi akaamua kujiongeza. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa kitu ambacho alikionyesha Owen Chaima, basi kilikuwa basi ni kitu fulani hivi ambapo wangemuelewa mchezaji yule, basi nadhani Singida wasingepata uzalilishaji huu. Yule aliamua kufa na kupona kwa ajili ya timu yake, akajituma, na tunaweza kusema kwa upande wa Singida United man of the match alikuwa ni yeye kwa 100%. Alijituma vilivyo, alijitahidi sana kuwazuia wale wana Simba, wachezaji wa Simba, lakini ndio hivyo combination pamoja na wachezaji wenzie haiwezi. Ndio maana watu tunacheza uwanjani watu 11 na sio mtu mmoja. Kwa hivyo yeye kama yeye ameonyesha pasono yake mwenyewe, yani ameonyesha uwezo wake binafsi, tofauti na ushirikiano na wachezaji wengine. Kwa hivyo mimi nampa big up sana Owen Chaima kutokea Singida United. Lakini kitu cha tisa, sijamsahau Serge Wawa, hatimaye amepata mechi ya kutuonyesha kipaji chake cha utotoni, kamwaga maji bana isee, burudani sana ilitokea. Kama ulimfuatilia basi, yani alikosa kosa magoli na yeye, yani jana pia wao alikuwa ingia kwenye rekodi ya kuifunga Singida United, lakini ndo hivyo alimwaga, alimimina mpira mkubwa sana pale katika dakika 90 walizozionyesha Simba pamoja na Singida United. Lakini kitu cha 10 na cha mwisho kabisa, mimi naweza kusema tu kila laheri Singida United, wanaondoka kama walivyokuja. Kama unabisha embo niambie watafanya nini ili waweze kujiondoa kwenye ili boti ambalo wanazama nalo. Ni nini watatumia kinga gani ili waweze kutoka katika maji ambayo wanakaribia kuyazama.
Mengineo, Mwigulu mwana kuyataka mwana kuyapata. Mwigulu Nchemba mwana kuyataka mwana kuyapata, mheshimiwa. E bwana, ndio mambo 10 kamili ambayo nimeona nikuletee wewe mdau na mfuatiliaji wa Dream Online TV popote pale ulipo. Sisi basi tunapenda kufurahia na nyinyi wana Simba, wana Yanga wote kwa pamoja. Basi mnapofanya vizuri huwa hatuna budi kuweza kuwasifia. Congratulations, hongera kwao Simba Sport Club, hongera kwako Medi Kagere kwa kuondoka na hat trick na nyongeza ya goli moja. Umekabidhiwa mzigo wako wa mpira ama zawadi yako. Mimi niseme tu kongole kwake mtu mzima Mohamed, ndiyo anaitwa Mohamed, lakini wengi tumezoea kumuita Meddie Kagere. Ni mpe hongera na wewe unayemfuatilia na unamkubali Meddie Kagere, basi unaweza kumpa hongera. Amekabidhiwa mpira wake na kauli aliyoitoa basi aliweza kusema kwamba nikipata nafasi natumia kila nafasi ninayopata inabidi niitumie, kwa sababu kama mshambuliaji natakiwa kufunga magoli. Hakuna kinachohitajika zaidi ya kufunga magoli. Ndicho kitu ambacho alikisema Meddie Kagere siku ya jana mara baada ya kukabidhiwa zawadi yake ya kupata hat trick. Basi kwa msimu tangu umeanza hakuna mchezaji yeyote wa Simba ambaye alifanikiwa kupata hat trick, tofauti na kutokea kule Lipuli. Basi tulipata kumuona Saliboko akipata hat trick, lakini wa kwanza kabisa alikuwa ni Ditram Nchimbi kipindi akiwa ni mchezaji halali wa Polisi Tanzania kabla hajatua Yanga alipata hat trick na wengineo ambao walifuata, lakini kwa Simba ilikuwa bado upepo huo, lakini hatimaye wakasema so kesi, hatuwezi kumaliza ligi kuu bila mchezaji yoyote kupata hat trick kama ilivyokuwa mwaka jana kwa Meddie Kagere pamoja naye Emmanuel Arnold Okwi aliyeweza kupata hat trick. Mimi nipende tu kukushukuru wewe mdau wangu, msikilizaji na mfuatiliaji, naamini utakuwa umenisikiliza mwanzo hadi mwisho. Hebu niachie maoni yako, unatapenda tuboreshe nini kunako chaneli yetu ya Dream Online TV, lakini pia tuongeze nini, tupunguze nini, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini unaweza pia ukaipa Simba hongera, tukaendelea kuungana kwa kuipa hongera Simba Sport Club, lakini pia ni nini hasa wafanye TFF, wafanye vilabu ili kuendelea kuboresha ligi yetu ya Tanzania Bara. Sport Lady Ray Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray. Kwenye Instagram utanipata huko @Rey_Kavishe, lakini Facebook ukiandika tu Ray Kavishe utanipata huko kwa uzuri kabisa. Ray yenyewe basi ni REY, basi utanipata huko kwa uzuri kabisa. Kavishe ni KAVISHE na utanikuta kwa uzuri kabisa. Till next time nikwambie tu bye bye. Hii hapa.